Msanii Ibraah kutokea kwenye familia ya Konde Gang ni kama sasa hivi ameanza kujipata design kwa mipunga anaanza kuikusanya kutokana na kazi ambayo ameifanya kwa kipindi kirefu kuhudumia mziki, lakini pia kupambana kuhakikisha kwamba mziki wake unamlipa. This time around Ibraah ni kama ameshakubali kila ambacho kinakuja kwenye changamoto zozote zile ambazo anakutana nazo kwenye muziki aweze kuzipokea. Awali walisema kwamba atashindwa maisha ya Konde Gang, amkimbia Harmonize aende akasimame kama solo artist, lakini this time around ameamua kukubali sasa muziki wake unaanza kumpa matunda yale ambayo alikuwa akiyategemea tangia awali. Nimefurahi kuona Ibraah anadiliki kusema kwamba show za milioni mbili mbili hizi, milioni 3, milioni 4, milioni 5 tumwache kidogo. Kama unamhitaji Ibraah kwa ajili ya kufanya shows inabidi uanzie milioni 5 kuendelea, 10, 20 huko tuanze kutafutana huko kwenye hizo hela. Lakini kutafutana kwenye pesa chini ya milioni 5 kwa ajili ya kwenda kufanya show tutakuwa tunachukuliana poa sana. Nimeona pia meneja yake Chopa amepita pale na kumwambia, mdogo wangu, nilikwambia kwamba wewe kuna siku utawashangaza sana watu. Hakika Mungu ni mkuu na umeanza kuona matunda ambayo wengi walikuwa wakitarajia kutoka kwako. Huyo ni Chopa akimuhusia kijana wake Ibraah juu ya kila ambacho anaendelea kukifanya kwenye muziki wake, at the same time uwezo ambao anauonesha kwa watu, kolabo zake, ngoma zake kwenda, lakini pia mapokezi ambayo mashabiki wanampatia. Kila ambacho anakifanya Ibraah watu walikuwa wanatarajia kukiona. Je, tusubiri kuona movement kubwa zaidi kwa Ibraah kwenda international au soko lake litabaki hapa Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla? Kuna shabiki akahoji kwamba hivi Ibraah ni lini ambapo tutategemea kuona kolabo kubwa ambazo zitapenya Afrika na kumtangaza kimataifa? Mwingine akahoji hapa, je, Harmonize yeye ameshatangulia mpaka huyo mwenzake aje? Sasa hapa ni kama tunapeana mada nzito kuzichambua pamoja, mimi pamoja na wewe ambaye unasikiliza muda huu 7 Update kupitia YouTube ya 7 Media. Na of course utakuwa umeipata story hii na mimi nimekusogezea. Mimi binafsi napenda muziki wa Ibraah. I hope pia na wewe unapenda kila ambacho anakifanya Ibraah kwenye muziki wake. Tuendelee kusupport muziki mzuri, Bongo Flava ni ya kwetu, na sisi tupo kwa ajili ya kuikuza industry au vipi? 7 Update, mimi naitwa Chance, asante kwa muda wako. Bye bye.